Alright, tunataka tupitie magazeti kidogo. Bila shaka tunaanza na gazeti la The Standard, Kenya's bold newspaper.
Yes.
Inasemaje mzee?
Kwenye ukurasa wa kwanza kabisa kwenye gazeti la The Standard pale, Raila ditches active politics for AU stage, na wanasema Kenyan's politics could soon witness a sea change as veteran opposition chief Raila Odinga slowly disengages from local scene and embraces the continental stage with the rollout of campaigns proper for the African Union Commission chairmanship, which is a good thing, by the way. So finally Baba is saying ya kwamba siasa zenu nitawaachia. I am going for the East, I mean for the AU position as the chairman. Na campaign zilianza jana officially.
Lakini nikiangalia gazeti la The Daily Nation anasema kwamba next week rais atamzindua Raila. Rais anazindua sana huyu rais wetu wa. So rais atamzindua Raila next week officially. Atakata ile ribbon, Raila atakuwa amesimama ipande nyingine akate ribbon Raila.
Nasema ya kwamba we have blessed you, Baba, for the AU chairman position.
Tena kwa mpigo zaidi.
Do you think Baba is going to get the position?
Inshallah we pray he wins. You know, we don't know. Kila mtu akiingia katika mchuano anakuwa na matumaini kwamba atashinda. So sisi tuna matumaini kabisa.
Mwamba ngoma kutia upande wake. Alafu baba ni wetu. Tumeanguka naye mara tano. Mara hii. Nyinyi watu wa Addis Ababa mtajua mjui.
Unasikia kulikuwa naona hashtag Addis Ababa ni ya baba.
Addis Ababa ni ya baba.
Occupy Addis Ababa.
Addis Ababa ni ya baba.
Which is a good thing, by the way. We wish Raila Odinga all the best na kwamba ataweza kupata hiyo position. Pale kwengine pia wanasema ya kwamba Midnight Eclipse, how Kawira Light was dismissed, na wanasema finally, by the way, Governor Kawira Mwangaza amepata afueni kidogo baada ya koti kusema ya kwamba jamani, we have handed her a temporary reprieve until her case is heard and determined. Governor Kawira Mwangaza, the governor ambaye alikuwa katika kaunti ya Meru. Kwenye ukurasa wa 4, I watched this one actually yesterday. Obama electrify US arena.
I saw it.
You saw it, eh?
Ai.
A very beautiful
Obama anajua kuzungumza na watu bwana.
Very beautiful speech actually from Barack Obama.
Wanaitwa orators.
Ehe.
An amazing orator, by the way.
And we are saying that actually what Barack Obama was saying is that hope is finally coming back in America. Yeah, so alikuwa anamkampenia Kamala Harris, and we hope that Kamala Harris ataweza kupata hiyo kiti. Team Donald Trump ama team Kamala Harris?
Unauliza sasa sisi hapa?
Obvious.
Eh.
Mimi niko kwa Azimio. Azimio gani hapo kati ya hizo mbili? Kati ya hizo mbili Azimio gani hapo?
Kamala Harris.
Basi niko hiyo.
Uko Azimio. Bas, ushasema. Alright, now nataka tupitie gazeti la Daily Nation front page pale, State House hand in Mwangaza ouster. Sasa inasemekana kwamba magavana wa kike walipiga State House, wakampigia rais, akamwambia rais, bwana okoa jahazi linazama, ingilia kati. Lakini yote 9-10, State House haikuhusika, iliamua kukaa kimya, mchezo uchezwe wenyewe.
Alright.
Alright. Pia tunasema strike on as union TSC pay talks collapse. Mazungumzo kati ya union na TSC jana hayakufua dafu, kwa hivyo union wamesema kwamba wiki ijayo walimu bakini nyumbani.
Wow.
Yeah.
Ukurasa tukisonga mbele katika ukurasa wa pili, gazeti la Daily Nation, cohabiting to cost varsity students more than renting in Nakuru City. Sasa hivi bwana, unajua ukiwa university wale wanafunzi wanaamua kama wanaishi pamoja kwenye hostel kwenye room moja, alafu wanagawanya ile rent pale.
Yes.
Inasemekana kwamba inapanda from 10 inapanda to 10,000 ama 20,000 kama mna share room.
Okay.
University of Egerton wameannounce, wameambia wanafunzi mkija mjue kwamba rent tumpandisha.
Okay. Kama uko peke yako inashuka.
Kama uko peke yako itakuwa ni kana kwamba uko
Inapungua kidogo.
Exactly.
So mkiwa wengi kitu ambacho kinaongezeka ni nini ambacho paka tunaongeza hiyo rent?
Hata sijui. Sielewi kwa nini kila kitu kinaongezeka bwana.
Ni kama zile uende kwa hoteli ukilipa, mbona kijana mtu naongeza 2K huwa inanibo. Alafu sasa na mwanangu hapo alikuja na watu watatu siku moja.
Hey!
Haki ya Mungu asubuhi. For sure. Na wakakula breakfast.
Si useme tu ni DJ Young.
Oh.
Alright, now tukimalizia ukurasa wa 10 ndani ya gazeti Daily Nation wanazungumzia kuhusu ile jailbreak pale maeneo ya Gigiri. Kuna wale police officer ambao walikuwa pale wanamane.
Yes.
Sasa hivi inasemekana kwamba detectives DCI wanapitia simu zao, transaction, M-Pesa, kila kitu, walipokea nini, ziliingia saa ngapi, ili waweze kujua kwamba hao walihusika ama hawakuhusika katika ile escape. Lakini the same story unaipata huku mbele mbele kidogo, DCI wameweka advertisement katika gazeti.
Wanted man.
Okay, who is that?
Wameweka picha yule jamaa anaitwa Collins Jumaisi Khalusha.
Okay.
AKA Scofield.
Wameweka picha
He got out of the police cells.
Ndio swali ambalo wengi wanauliza.
Tendawili.
Kwani hamwamini kwamba mtu anaweza toroka tu?
Ai.
Mbona msema ai?
Kenya.
Eh.
Kenya.